AzamTV imepata bahati ya kutembelewa na baadhi tu ya watumishi kutoka Mamlaka ya Mawasiliano nchini Malawi, lakini pia watumishi ambao wanatoka wakiwakilisha Wizara ya Habari kutoka nchini Malawi. Wamekuja kwa ajili ya kujifunza, lakini kuona namna ambavyo AzamTV kama kituo kinachoshughulika na masuala ya habari, mambo ya michezo na burudani kinaendelea kutekeleza majukumu yake nchini Tanzania.
We can say that we are so much impressed with what is happening here, and we have also learned one or two things that we can take going back home to Malawi.
Tunaweza kusema kwamba tumefurahishwa sana na kinachoendelea hapa na tumejifunza mawili matatu ambayo tunarudi nayo Malawi.
Thank you so much.
Tumejifunza kuhusu masoko ambavyo Azam inafanya kazi nzuri kwenye masoko, aina ya vifaa walivyonavyo.
We have learned in terms of the market, in terms of how Azam is performing on the market, their state of the art of the market, in terms of how Azam is performing on the market, their state of the art equipment that they have here, and the improvements in terms of technology that they are using and how the content that they are providing to their customers.
Tunaweza kusema kwamba tumefurahishwa sana na kinachoendelea hapa na tumejifunza mawili matatu ambayo tunarudi nayo Malawi. Tumejifunza kuhusu masoko ambavyo Azam inafanya kazi nzuri kwenye masoko, aina ya vifaa walivyonavyo hapa na teknolojia kubwa wanayotumia kuandaa maudhui yanawasilishwa kwa umma. Na tumeona, nadhani maudhui ya ndani ya nchi yanapewa kipaumbele zaidi na watu wanayapenda sana.
I think the one thing is the local content here is very big and the people like it a lot.
Na hiki ndio kitu ambacho tunaweza kurejea nacho nyumbani na kuhamasisha watengenezaji wa maudhui kule Malawi kwamba wanapaswa kutengeneza zaidi maudhui ya kwetu kwa sababu ndio jambo ambalo wanaweza kujifunza kwa haraka zaidi.
I think it's something that we can take back home and also encourage our content producers in Malawi that we need to produce more local content. I think because that is the one that people can relate to, and I think they can adapt it very easily.
Ugeni huu pia umepata nafasi ya kutembelea idara tofauti tofauti ikiwemo idara ya habari, michezo, unakilishaji wa sauti katika tamthilia pamoja na redio ya UFM.
Leo tumepokea ugeni kutoka nchi ya Malawi, kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Malawi pamoja na Wizara ya Habari na Teknolojia. Wametutembelea hapa Azam Media Limited kuweza kujifunza namna gani ambavyo tunafanya kazi zetu hizi za utangazaji kwa ujumla, namna ambavyo tunazalisha vipindi mbalimbali, namna ambavyo tunawafikia mamilioni ya Watanzania ambao wamechagua Azam Media kuwa sehemu yao ya burudani. Kwa hiyo wamefika hapa, tumewapokea na tumewatembeza katika maeneo mbalimbali, wamejionea namna ambavyo tumefanya kazi, wamejionea teknolojia ambazo tunatumia katika kuzalisha maudhui mbalimbali kwa hadhira.
Moja kati ya mambo ambayo wamepongeza baada ya kutembelea AzamTV ni kuhusiana tu na uwekezaji mkubwa na teknolojia kubwa ambayo AzamTV imekuwa ikitumia katika kutengeneza maudhui yake, na hili ni jambo ambalo wamesema wao wamelichukua na kuona namna ambavyo vyombo vya habari vya nchi ya Malawi vinapaswa kuwekeza zaidi ili kuwafikia wananchi kwa uhakika. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.